Hizi ni picha ambazo zinamuonyesha Tanasha Donna amevalia nguo nzuri kabisa, na leo hii ukiingia tu Instagram lazima ukutane na hizi picha kwa sababu zimekuwa zikipostiwa kwenye page mbalimbali na watu wameziongelea sana, na of course kuna kitu ambacho kimefanya picha hizi zichukue attention ya watu wengi sana kupitia Instagram. Of course kama unakumbuka vizuri, Tanasha na Diamond Platnumz waliachana mwaka juzi, lakini mpaka sasa hivi Tanasha bado anaongelewa, ijapokuwa kuna baadhi ya watu walihisi kwamba kuachana kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna huenda kungepoteza nuru pamoja na nyota ya Tanasha Donna, lakini cha kushangaza zaidi mpaka sasa hivi Tanasha ni kati ya watu ambao wanaongelewa sana. Sasa leo hizi picha zimekuwa viral sana na watu wengi bado wanaziongelea. Sasa kuna nini haswa ambacho kimefanya watu wengi waziongelee hizi picha za Tanasha Donna? Kwa nini hizi picha zimekuwa viral sana kupitia mtandao wa Instagram? Basi tufocus sana kwenye hizi picha, na moja kwa moja kuna comments mbalimbali ambazo nimekutafutia namna gani ambavyo watu wanaziongelea hizi picha. Kwanza kabisa watu wanasema Tanasha, mbona unajibinua sana? Hizi ni picha ambazo zinamuonesha Tanasha amevalia mavazi ya pink, pale pembeni amebeba mkoba wa green na chini amevalia viatu vya green. Lakini pia kama ambavyo unaona hapo juu ya nywele zake ni rangi ya brown. Watu wengi wanasema kupendeza, sawa umependeza, ilo hatukatai, lakini mbona unajibenua sana Tanasha Donna, mwishoni utavunjika bure. Hizo ni comments mbalimbali, na kitu ambacho kimeshangaza sana hapa, watu wengi wanahisi kwamba Tanasha sasa hivi anazidi kumwiga Hamisa Mobetto. Kwanza kabisa inasemekana kwamba Tanasha alibadilisha muonekano wake wa umbile. Alikuwa na shape la kawaida kabisa, lakini mwaka jana akabadilisha akawa na shape kubwa na nini, watu wakasema kwamba Tanasha amefanya juu chini aanze kuonekana kama Hamisa Mobetto. Hamisa ni kati ya watu ambao wanasemekana kwamba na wao pia walibadilisha muonekano wao wa shape hivyo, na inasemekana pia Tanasha na yeye alifanya hivyo ili aweze kuwa na muonekano kama wa Hamisa Mobetto. Ukiachana tu na muonekano, mapozi ambayo Hamisa wanapiga mara kwa mara ndio mapozi ambayo Tanasha Donna anayapiga sasa hivi. Watu wanasema Tanasha huenda watu walikupenda jinsi ulivyokuwa kipindi kile, ulikuwa classic, au kuwa una swag au kuwa una style za Slay Queen, ulikuwa ni mtu ambaye ni classic na ndio sababu ambayo watu wengi walikupenda. Lakini sasa hivi inaonekana kama una force mambo, una force kuonekana kama mtu fulani. Hizo ni comments pamoja na maoni ya watu mbalimbali. Lakini pia tunazidi kushuka chini pale, watu wanazidi kumwambia Tanasha, mbona unavaa mavazi haya wakati huu ni mwezi mtukufu? Watu wengi hawajapendezwa na mavazi ya Tanasha kwa sababu ni mavazi ambayo yanabana, ni mavazi ambayo yanaonesha baadhi ya sehemu za mwili, na kama ambavyo najua sasa hivi Tanasha ni Muislamu, watu wanasema kwamba ni jambo ambalo si zuri kabisa kwa mwanadada, kwa mrembo wa dini ya Kiislamu. Wanasema ni jambo ambalo aliruhusiwi, na especially sasa hivi ni kipindi cha mfungo, ni kipindi ambacho inabidi Tanasha aweze kuvaa vizuri, ajifunike mwili wake vizuri, inakuwa inapendeza kama binti wa Kiislamu. Lakini kwa sasa hivi ndo kwanza kabisa Tanasha anazidi kuposti video ambazo bado zinaonyesha kama hazina utukufu. Sasa watu wanajiuliza kwamba je, Tanasha anaendelea na mfungo au ilikuwa ni mbwembwe za siku mbili tatu? Kwa sababu mwanzoni kabisa mfungo ulipokuwa unaanza, Tanasha alikuwa anaonekana kama naye anafunga, lakini sasa hivi inaonekana ni tofauti kabisa, na kama ambavyo unaona ndo anatupigia picha za namna hiyo, anatupia Instagram na badala yake zinakuwa viral na watu wanaanza kumchokoza na kumchokonoa kiundani zaidi. Basi hapo chini kuna sehemu yako wewe kuandika comment pamoja na maoni mbalimbali kuhusiana na issue nzima ya Tanasha Donna kuonekana katika mavazi haya. Watu wanasema sawa, amependeza, lakini jambo la kwanza lililoongelewa kupitia haya mavazi, watu wanasema kama anajibinua sana, kama anajaribu kufanya mapozi ya Hamisa Mobetto. Lakini pia kuna baadhi ya watu wameguswa na namna ambavyo anavovaa, na ukizingatia sasa hivi ni kipindi cha mwezi wa Ramadhani, watu wanasema kwamba si jambo sahihi, si jambo jema kulifanya katika hiki kipindi cha Ramadhani. Asante sana na kushukuru sana kutazama habari hii. Mtangazaji naitwa Hansi David HD.
Na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Cha muhimu kana mimi, usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.